Naam, moja kwa moja basi umewadia wakati wa Vijimambo. Natumai basi utayari tupate kujua tabia ipi chwara. Kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Malindi mjini pale ambacho ni cha kustajabisha. Kijana mmoja kafika mahali, unaona umefika umri wa umepata kazi, kwa na kazi, na wakati mmoja akapatana na dada mmoja ambaye amevunjika moyo na akampenda tu, na alipompenda wakaongea, na dada ikaonekana kwamba anatoka kwa familia ambazo hazijiwezi. Kwa hivyo huyu ndugu si kwa sababu ya hiyo tu, lakini alimpenda na dada naye akaonyesha kumpenda pia, na wakafika mahali akaona basi wanapanga katika siku zijazo atakuwa ni mme na mke. Kwa hivyo ndugu akaona kwa sababu ndugu ana pesa, ametoka kwa familia ya kifahari, kwa hivyo akaona juu huyu ni mke wangu, wacha nimweke katika hadhi ambayo ako sawa. Akapata kumbe mwanadada huyu hakusoma, kisa na maana ni karo ya shule. Akampeleka akamaliza, alikuwa hajamalizia high school, ali drop out, akamalizia akafanya exam, akampeleka chuoni, alipita vizuri, akapelekwa chuoni akapita, na wote wanasema wacha nimalize shule alafu tufanye harusi. Baada ya kumaliza, bahati nzuri pia akaangukia, akapata kazi, akapata kazi vizuri, akarudi kumtema huyu kijana ambaye amekazana naye na kumsaidia. Unajua hata wakati huo wote alikuwa mpaka anasaidia familia ya kina msichana nini, anaona huyu ni mke tayari, kumbe hajui, akarukwa. Yani najiuliza mbona tu yani upate faida hizo zote usaidiwe in the name of wife to be. Nafikiria ni tabia chwara sana kwa kuwa ambaye unaenda unamhadaa mtu na mwenjoy ili basi akupatie favors fulani. Kuna watu ambao saizi wanalipiwa rent kwa uongo kwamba nitakubali. Mwingine analipiwa school fees, mwingine amefanyiwa, amejengewa nyumba, kumbe ni kudanganya tu. Hiyo ni tabia chwara. Nakumbuka we serve a just God. Kwa hivyo wakati mwingine utakuja kuvuna tu kile ambacho unapanda. Na zaidi pia ni shauri vijana, usije ukaassume majukumu ya kuwa mme ama kuwa mke wakati bado hamjaoana. Lakini kwako wewe ambaye unataka kuvuna kisha umruke mtu, unakana mtu ambaye mkono ambao umekulisha chakula, haya, ole wako. Na ni tabia chwara. Kwenye Vijimambo tunasema watu wa aina hii wakukula fea za wenyewe, acha za ovyo, au sio? Anyway, tunasema tabia chwara hapa nataka achana nayo.
Hossanamacheo.
Naam, nashukuru sana kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema, na kama wewe ni mmoja wao, achana hiyo tabia, itakuja kuhaunt siku moja. Anyway, haya, sema tenda wema nenda zako. Kwa hiyo ndugu alilia, of course ilimuumiza sana. Umekaa ukiwa na hopes, unajua huyu ni mke to be, kumbe anakucheza. Haya, semi kitu. Ni katika Vijimambo asubuhi ya leo na kujuza tabia chwara, wachana nayo. Make sure umesubscribe chini ya video hii, kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa, nijuze unatazama ukiwa wapi na maoni yako yoyote tu ambayo unayo itakuwa vema zaidi. Victor Mandala hapa, nawapenda zaidi, bye bye.